Wa Mawengi na Lupande Itacha kwa ujumla, poleni sana. Kwa kweli tukio hili sisi limetusitisha sana, na tulipopata taarifa hizi jana jioni usiku, wengi tumeshtuka kana kwamba limetupata sisi, kwa sababu dunia ni kijiji kimoja. Tunatambua wiki mbili zilizopita tulisikia Danida kata ya Mawengi kulitokea msiba, matukio yanafanana, lakini jana tumelipata hili. Kwa kweli ndugu zangu watu wa Mawengi, kwa niaba ya Mheshimiwa Diwani tunasema poleni sana. Manake Mheshimiwa Diwani ndio mwenyekiti wa maendeleo, manake sasa nguvu kazi zimeshapotea, lakini kubwa zaidi tuendelee kumwomba Mungu kwa sababu huzuni walizonazo ndugu zetu, majonzi walizonazo wanafamilia ni majonzi yenye simanzi kubwa sana, na huwa yanapelekea watu wengine kupata pressure kupitia msiba mwingine na kuongeza msiba mwingine. Kwa tumuombe Mungu atusaidie. Lakini sote tuko chini ya jua, tunajua tu wapitaji, na wote mnafahamu kwamba nchi yetu haina dini, lakini wananchi wake tuna dini. Sasa basi, kutokana na uhuru wa dini tulionao, tutumie nafasi hii kuendelea kumwomba Mungu, kwa sababu mchungaji hapa amehubiri leo, lakini zaidi ya yote maandiko matakatifu yanasema huko nje kuna mbwa, kuna wachawi, kuna vitu vingine. Kwa hiyo tukijisalimisha kwa Mungu, yeye anajua. Sio kwamba tukiwa kwa Mungu hatupati majaribu. Majaribu yanakuwepo, lakini yanakuwa na wepesi wake. Na ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana. Sisi ni watu wa serikali ndio, lakini hatuna budi kutegemea hekima na busara kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tukio hili kwa kweli Mungu aendelee kuwa pamoja nasi, na kama jaribu hili ni la Mungu mwenyewe, hatuwezi kuamini kama Mungu anatoa watu kwa namna hii. Kama ni la shetani, basi Mungu aweze kuingilia kati ili Mawengi basi ipate kusalimika. Asanteni sana.